Yohana 7, allowing God's nature in you. Yohana 7, 37, 39. Kidogo kidogo. Sasa mimi nina swali. Wakati nyanya iko sokoni, mwenye nyanya ni nani? Hawa ni kama hawako. Sawa, nimekuja huku niulize, ukienda sokoni unapata nyanya iko pale, mwenye nyanya nani?
Muuzaji.
Muuzaji. Ukishapeana pesa za nyanya unazozihitaji, muuzaji akachukua pesa akakukabidhi nyanya. Nyanya ni za nani sasa? Yesu ni Mungu. Mimi nina swali. Najua mbona nikawauliza kwanza nikapata kumbe nyinyi wapumbavu. Sijatusi mtu, sawa, sababu hamkuongea, sijatusi mtu. Mbona nikauliza kwa sababu iweje Sheldon wewe ulale na binti ya wenyewe hujamnunua? Unanielewa? Ulale na binti ya wenyewe hujamnunua. Huyo mwizi kaidi amatamwita vipi?
Yeye ni mwizi.
Sasa wanadada tunatamani wanijibu, lakini wako
Mwizi. Yeye ni mwizi, gaidi na msengenyaji, mnyang'anyi.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Pole, nimekutoa kwa maandiko kidogo na kuleta kwa reality. Sasa wewe nawe kama nyanya, nikuulize, unajipata vipi kule kama haujanunuliwa? Wewe mpumbavu, chizi, ama atakuwa vipi? Tutamwita vipi? Pumbavu. Shenzi. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Tujiangalie, hasa naongelesha vijana, sababu wale wako kwa ndoa siwaguzii, lakini kama haujalipa nenda ukalipe. Naongelesha vijana.
Haleluya.
Iweje wewe kama kijana unajielewa kweli, mimi sijaombwa kwetu, wazazi wangu hawajajua, hata wazazi wa wale ambao wanataka kwenda kwao kwake hawajui, halafu unajipeleka na akili yako ya upumbavu, unaenda kukaa kwa ile nyumba. Alafu unasema baada ikifika Jumapili, Yesu ni Mungu ainuliwe, amen, amen, amen. Hiyo sio utakatifu. Tusijidanganye. Kama unaona mambo imekataa, ambia tu kijana, hey, penye imefika twende tu, hata kama ni kuomba, uombe nyanya kwa demu utade.
Ubadilisho na
Mimi unajua naongelesha wanadada. Ukiona mambo imekataa, ukiona kuna pressure, ukiona kuna, ambia tu kijana, tafadhali fanya vipi? Twende tu, wazazi wangu najua watakubali. Jiandae tu twende ufanye nini, ukaombe, utarudisha baadaye
Utaleta pesa baadaye.
Nalipa baadaye.
Usilale njaa, twende
Na wewe huna pesa, unaenda kutafuta nini sokoni? Window shopping hakuna. Yohana 7:37.
Mimi sitaki kufulizwa.
Uliza.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu na aje anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Haleluya! Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Sasa huyu ni Yesu anasema, anaangalia yule mtu mwenye ako tayari nature yake ikae ndani mwake, na kisha anasema aonaye kiu. Amen. Yesu ni Mungu. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyosema, ndani mwake yatatoka mito ya maji yaliyo hai. Sababu ameruhusu mimi nimemtawala, nitabubujika ndani mwake. Sababu ameruhusu mimi nanena naye, nitabubujika ndani mwake. Sababu ameruhusu mimi nakaa ndani mwake, nitatiririka ndani mwake. Tunahitaji asili ya Yesu, tunahitaji asili ya kiroho, tunahitaji asili ya utakatifu. Maji hayawezi yakatiririka mahali pachafu. Sijaiona mahali unaenda unaomba maji kisha unapewa kikombe ambacho kinanuka mpaka nzi zinazunguka tu, hata hutakunywa haya maji. Haleluya! Sasa wewe jiulize, wakati unaenda kule ulimwenguni unakaa vipi? Unanuka ama unanukia? Maji tunapata maisha yetu haina hata maji, kumekauka. Baraka zimekauka, amani imekauka, magonjwa ndio wimbo, shida mingi. Ni kwa sababu tu ya kitu kimoja, hatujaruhusu asili ya Mungu iingie ndani mwetu. Lakini tukiruhusu asili ya Mungu ikae ndani mwetu, maji yataanza kutiririka. Pale ambapo hakuna maji, pale ambapo hakuna njia, yale maji yataweka njia. Sababu Yesu amesema aniaminie, kama vile maandiko yanavyosema, aniaminie, kama vile neno linavyosema, aniaminie, haijalishi kumekauka, aniaminie, haijalishi hakuendi poa, aniaminie, haijalishi mambo yako sawa, aniaminie, maji yaliyo hai yatatoka ndani mwake, yatatiririka ndani mwake, yatakaa ndani mwake, yataenda pamoja naye, itamwendeleza, itamuongeza, itampa amani. Maji, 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 maji yanatiririka kutoka kwa ufalme. Mambo yanaweza onekana hayako sawa, lakini ukiwa na asili ya Yesu, yeye yule jana, yeye yule leo, yeye hata milele, anapofika kwako uwete unaondoka. Anapofika kwako majivuno yanaondoka. Anapofika kwako mahangaiko yanaondoka, sababu palipo na ukame, yeye ni maji yaliyo hai. Palipo na njaa, yeye ni mkate wa uzima. Tunahitaji tuwe tu vyombo tuseme, niko tayari kuwa safi, maji yatiririke ndani mwangu. Haleluya. Kikombe, wakati umepewa maglasi ya maji, uweze ukatumia ile glasi ikiwa imechafuka nje, na hata ikiwa imechafuka ndani uweze ukatumia. Sasa pia wewe, wakati Yesu anakutafuta apate ndani wewe ni safi, nje wewe ni safi. Ndani umetakasika, nje umetakasika. Roho yako iko safi, mavazi yako yako sawa.
Najua nimepita kwa kidada kingine kipumbavu, kimevaa sketi kisha na kimenenepa kama bolga, kisha siliti iko hapa imeenda huku na huku. Sasa kimapaja kinaonekana. Nikauliza akili yangu, huyu mwanadada anajielewa kweli? Nini nasema? Unakuwa mtakatifu ndani na hata nje unafunika mali yako.
Yes.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Wafalme wa Kwanza. Ningependa tu Yesu anene na roho zetu siku ya leo. Kama ni utakatifu, tukae kwa utakatifu pasipo kusukuma. 18:37.
Kuanzia 36.
Aliyepata nisomee First Kings 18 from 36 to 38. Kuna aliye na Biblia?
Nasoma kwa imani. Wafalme wa Kwanza 18